Habari yako mpenzi na mfuatiliaji wangu mzuri wa kipindi kizuri cha Kitchen Party. Siku ya leo kuna mada nzuri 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 itakao kujenga na kukuboresha kuelimisha katika maisha yako. Lakini pia siku ya leo na wageni wangu wawili ambao wataenda kutujuza na kutuambia kiundani juu ya mada hii. Mgeni wangu wa kwanza naomba ajitambulishe yeye ni nani.
Naitwa Clemence Mwandambo.
Na mgeni wangu wa pili,
Naitwa Christian Komba.
nashukuru sana. Katika siku ya leo tuna mada nzuri ambayo inatuhusu sisi vijana, na kuwa mfuatiliaji mzuri mwanzo mpaka mwisho. Naamini kuna kitu utajifunza katika maisha yako na kitu kitakubadilisha na hautakuwa kama ulivyo. Mada siku ya leo inasema kwa nini kijana au vijana asilimia kubwa hawawezi kutulia na mpenzi mmoja? Kwa nini kijana au vijana asilimia kubwa hawawezi kutulia na mpenzi mmoja? Kwa sababu siku ya leo tuna kijana hapa, naomba awe ni wa kwanza kutujuza kwa nini kijana kama kijana hawezi kutulia na mpenzi mmoja.
Vijana hatupendi kuwa na mtu mmoja au mwanamke mmoja kwa sababu zipo nyingi. Kama mimi na vijana wangu wengi wapo hivyo. Kwanza naweza kusema kubadilisha ladha, si unajua? Wanawake wako wengi, afu si wanawake tumeumbiwa. Kiukweli tumeumbiwa. Kwa hiyo kikubwa tunajaribu kubadilisha ladha. Muda mwingine migogoro, unajua hatupendi migogoro kwa nyumbani, stress, mwanamke mmoja anakupa stress nyingi. Kwa hiyo unajaribu. Kuna mtu nyumbani
Samahani kidogo. Sijui kama kubadilisha ladha. Aha, endelea.
kwa sababu unaweza kukuta nyumbani na muda mwingine sasa una mtu wako nyumbani, yani msumbufu muda wote ni kero. Kwa yule kutaka akili yake imkae sawa yule, unamuongezea mwingine, unamuongezea mwingine. Wakiwa watatu, lazima heshima. Ndani lazima, yani heshima ni lazima kwamba hapa nikiendelea anza kufika 4 hadi 5.
Kuna wengine kama mimi, kubadilisha ladha kivipi? Yaani ladha gani kivipi?
Sisi vijana tunaelewa, unajua Wanawake sio kila unapopita ni vile vile. Kuna ladha, kuna ufundi, viko vingi, unajua. Mnapishana kiukweli wanawake, mnapishana. Kwa hiyo mimi kama mimi kwa nilipopita tu maximum wa 4 wa 5 nishajua kabisa kwamba kule na huku yani tofauti. Unaona kabisa tofauti. Na muda na kingine tunaenda na wakati. Hizi ni zama zingine, zama zimebadilika.
Nashukuru sana. Naamini mpenzi mtazamaji umemsikia kijana anavyoelezea kwa nini asilimia kubwa ya wavulana hawawezi, ya vijana hawawezi kutulia na mwanamke mmoja au na mwanaume mmoja. Kama kijana umemsikia. Sasa naomba tuhamie upande wa pili, tumsikize mzazi wetu au baba yetu atuambie yeye kama mzazi kwa nini, yaani ni sababu gani inasababisha kijana ashindwe kutulia na mpenzi mmoja?
Sasa mimi nimesikia majibu yako. Nimesikia majibu yako yananifurahisha sana kwamba unabadilisha ladha. Yaani kwamba kuna ladha mbalimbali kwa kila mwanamke unayemwendea.
Tofauti tofauti.
Aha. Au wakati mwingine unaamua kumkomoa mwanamke kwamba ili awe na adabu na wanawake wengi, ndio unamnyoosha.
Anapunguza usumbufu.
Ha? Okay, sawa. Sasa labda sijui, labda nije point yetu ya niseme swali kubwa ni kwamba ni kwa nini wavulana wengi hawezi kutulia na mpenzi mmoja, si ndio?
Yes.
Na sina uhakika ni wengi kwa kiasi gani.
Ndio.
Inawezekana kweli ni wengi au ni wachache, maana hatuna takwimu hizo zikoandikwa, lakini kwa sababu mada ni kwa nini, na kijana hapo amejibu swali kwamba sababu yake ni ladha, lakini mimi sielewi kwa sababu sijui ladha wakati wa tendo la ndoa, sio eh? Sio eh? Mnapofanya ngono ladha. Sasa mimi siamini kwamba mwili wako, maana mimi najua ladha inapatikana kwenye ulimi wa binadamu, kwenye ulimi. Sawa eh? Siamini kwamba ladha inapatikana kwenye maumbile yako ya kiume. Lakini ningependa kuambia jambo moja kwa niaba ya vijana wengine wote, kwamba mwili wa mwanamke ni kichocheo tu cha mwili wako kutimiza haja yako, lakini ile ladha yenyewe au ile unachokiita ladha au tuseme ule msisimko hasa nature yake uko katika mwili wako. Sio nipata vizuri? Yaani mwili wa mwanamke ni kichocheo cha wewe kupata ule msisimko, Lakini na ndio maana kuna mwingine anaweza akafanya masturbation, anasema punyeto, sawa, na ule msisimko akaupata, ingawa unakuwa haufanani kwa sababu mwanaume hakuumbiwa mikono. Kwa hiyo unaposema ladha, ladha halisi iko kwako, kwa sababu unaipata ladha unapofika katika kile kilele cha ile tendo la ngono lenyewe, ndio unapata ule msisimko. Kwa msisimko uliumbiwa kwenye maumbile yako mwenyewe. Kwa hiyo unapoenda kutafuta kwamba labda wanaweza kuwa wako tofauti, hakuna. Yani mwanamke ni kichocheo tu cha kusababisha wewe ule msisimko uje, upate ile raha ambayo ulikuwa unaitafuta. Sio kama nipata vizuri? Yeah. Kwa hiyo unaweza ukahangaika kwa mwanamke yule, ukahangaika pale, ukahangaika pale, ukahangaika pale, lakini hitimisho la yote unajikuta bado ni yule yule. Siko naelewa vizuri? Yaani mwanamke ni huyu mmoja. Wanaweza kutofautiana kwa namna fulani, lakini kule kutofautiana hakumaanishi kuna kufanya wewe ukamilike. Kwa hiyo inawezekana kasoro ikawa kwako, lakini ukawa unatafuta sehemu mbalimbali. Alafu cha kusema kwamba unamkomoa mwanamke ili awe na adabu, kwamba labda ana kiburi, ana nini, sawa. Sasa mimi nafikiri mwanamke ambaye unahisi kwamba hamuelewani, lazima tatizo lipo kati yenu wawili ambalo unatakiwa ulirekebishe. Aidha arekebike mwanamke au urekebike wewe. Lakini swala la kutembea bwana mdogo, nafikiri ndio chanzo cha kwenda kupata magonjwa ya zinaa. Unaweza ukajikuta unaambulia ukimwi. Kwa hiyo unaweza ukafikiri unamkomoa mtu, lakini kumbe unajikomoa nani? Wewe mwenyewe. Hawa wasichana hawa ambao wewe unawaendea, si. Hebu imagine ni kwamba wasichana labda una magirlfriend watatu, wanne, watano. Na inawezekana wote wanajua kwamba hayuko, kila mmoja anajua siko peke yangu. Unanipata vizuri? Usije kwamba fikira wasichana hawana akili. Kila msichana kati yao anajua kabisa siko peke yangu yani. Na kama umehiari kutembea na wewe, manake lazima ujue kwamba kwa kila msichana kati ya wale na wewe hauko peke yako. Siko nipata vizuri? Kwa sababu sielewi wewe unaweza kuwa ni mashine ya namna gani kwamba una uwezo wa kuwatosheleza wasichana wote wanne watano. Hata kiafya sio vizuri. Kwa sababu kufanya tendo la ngono mara kwa mara pia kiafya si vizuri. Yaani ndio ushauri wangu mkubwa mikwenu vijana. Kwa hiyo unaweza kuwa unafurahia kwamba leo nimemlala fulani, mchana nimemlala fulani, jioni nimemlala fulani, ukawa unafurahia. Lakini kiafya sio nzuri. Kwa sababu ukiwa unalala na wasichana tofauti tofauti, automatically, yani ubongo wako ule ubongo ule unazama kwenye mapaja ya mwanamke. Kwa hiyo unakuta akili yako yote imekaa, unawaza katikati ya mapaja. Ukiona matokeo yake mpaka mama yako mzazi mwenyewe akitoka nje, macho yako yanaelekea katikati ya mapaja, kwa sababu umekuwa ni mzinzi, ni mwasherati. Umesha yani mawazo yako, kwa sababu huwezi kwa mtu unatembea na wanawake watano, wanne, watatu. Sasa manake utahitaji isipite siku. Leo nitamuita Jeni, kesho nitamuita nani Mariamu, labda jioni atakuja kulala nani? Atakuja kulala sijui Mariana, sijui nani, wote watakuja nyumbani. Na niwaambie vijana wangu, hawa watu wote mnaosikia amegundua ndege, sikagundua gari, sikagundua kitu fulani, magari haja, yani vitu vyote vizito vya dunia havijawahi gunduliwa na waasherati. Mwasherati sana sana anaweza akagundua kwamba kuna maumbile mbalimbali ya wanawake, labda kwamba mengine yako hivi, mengine yako hivi. Lakini wagunduzi wakubwa, wanasayansi wakubwa, mara nyingi ni watu ambao walikuwa sio wapenzi sana wa ngono. Ndio maana kuna mwanasayansi mmoja anasema alikuwa anasahau hata saa ya kula, wanamletea chakula na sahau kula. Kwa nini? Alikuwa anakuja na idea mpya duniani. Sasa unafikiri wewe unayewaza ngono bwana mzee, utakuja na kitu gani duniani zaidi ya kujua staili za ngono? Yaani utakuja na idea gani duniani? Kwa sababu uliumbwa ili kukamilisha jambo fulani duniani. Sasa mheshimiwa, hili tayari Yaani kiroho inabidi tukusaidie kijana, ya kabisa, inabidi tukusaidie. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana. Unajua, unapokuwa na mpenzi mmoja ambaye mnaelewana, sawa, mko vizuri, mnaelewana, mpenzi mmoja, kuna faida kubwa sana. Mpenzi mmoja ana faida kwa sababu mnafahamiana vizuri, mnafahamiana vizuri sana. Yaani hata mfumo wenu wa kuvua nguo kama ni tendo la ndoa, mnajua mnaanzaje, mnashikana mwilini, mnaanzia kulia, mnaanzia kushoto, mnafahamiana, utani wenu mnaujua. Na we mkeo unafanya nini? Mpenzi wako unafanya nini? Yani mnakuta mnafahamiana namna ya kumaliza shida zenu, hata mijadala yenu ya namna ya kutenda lile tendo, ile mijadala yenu unakuta mnafahamiana, sawa, kwamba mwenzangu mi unanigusaga ukifanya hivi, na mi huwa unanigusa ukifanya hivi, alafu napendaga ukifanya vile, alafu pale unapendaga kunishika pale, unavyonishika pale mimi unanigusa zaidi. Kwa unakuta yani unajua nikimgusa hapa. Sasa wewe mwanamke mpya ni vigumu hata kujua maeneo ambayo yanamsisimua katika mwili. Unaweza kusema labda nikigusa hapa kwenye nyonyo na msisimua, kuna mwingine nyonyo alisikii kitu. Kuna mwingine anaguswa na kitovu. Kuna mwingine anaguswa na mapa. Yaani kuna maeneo mbele, kila mtu ana siri yake. Ni sehemu gani ambayo akiguswa anasimuliwa zaidi hata ndani. Kwa hiyo unakuta yule mpenzi wako wewe mnafanya nini? Yani unakuta mnaelewana namna ya kuimaliza ile shida yenu. Unaona? Yaani mnakuwa lakini ukiwa na wengi wakati wote unakuwa mgeni. Umenipata vizuri?
Ndio.
Na ndio maana hata Mungu aliposema kila mtu atakuwa na mke wake, manake unaye wa kushare naye. Sijui kama kuna swali, lakini ndio kitu kicho ambacho ningependa kuwaelimisha kama vijana wangu.
Kabla hatujapata simu kutoka kwa watazamaji wetu wa live, naomba tupate swali kwa kaka yetu kama ana swali.
Ndugu mtangazaji, mimi nina swali kwa sababu nimemsikia mengi sana pale mtaalamu, na swali langu ameongelea kuhusu issue za watu sijui wamegundua ndege, wamefanyaje. Wale waliogundua ndege unajua walikuwa na focus vitu vingi sana mpaka waje kugundua ndege. So walitoka toka tu. Kwa hiyo hata sisi ndani ndani ile mwambie mtaalamu hapo, hata sisi tuna focus, tumefocus sehemu nyingi, na ndio maana focus yetu tukawa tunasema tuna sisi tunapita katika majaribio utaalamu wetu, na sisi kwa tunatafuta. Kama mimi nimetafuta nikaanza kwa wanene, nikaona hebu jeni kwa kidogo hata wembamba, nikapitia wafupi, weusi, weupe, yani tofauti tofauti. Kwa mimi na mimi na utaalamu wangu na najua hivyo vitu vikoje vikoje. Labda sijui, labda mzee anaweza akaikaziaje hapo.
Karibu.
Asante sana. Na ninaona kijana bado anapigania lile la kuwa na wanawake wengi. Sasa mimi ningependa kukwambia jambo moja. Wengine wanene, wengine wafupi, wengine wembamba, wengine, yani kwambia jambo moja, wazuri hawaishi. Na maumbile ni mengi. Sio tu kwenye mwili, hata huko unakoenda huko nako kuna maumbile tofauti. Mafupi, manene, mengine sio yakoje, ni mengi sana. Sasa labda nikwambie jambo moja kwamba hivi unafikiri kwa nini zamani wazee walikuwa wanapenda kuoa mwanamke bikira? Ha? Okay. Walikuwa wanapenda kuoa mwanamke bikira kwa sababu moja. Yule mwanamke anakuwa ni wa kwako. Kwa sisi huko nyumbani kwetu kwa asili, ubikira ulikuwa kwa mwanamke na kwa mwanaume. Anakuwa na mwili umefanya nini? Umefunga. Na mwanamke anakuwa mwili umefanya nini? Umefunga. Sasa wanapokutana kwa mara ya kwanza, wanakutana chini ya watu wazima. Sasa wanapokutana, mwanamke ndio kile kizinda kinafunguka na mwanaume ni ule mwili uliofunga pale juu unapasuka, kuachia ule mwili, kile kichwa cha mbele kifanye nini? Kiwe huru. Kwa ule mwili kwa sababu lile eneo la mwanamke linakuwa limefunga, linapasua ule mwili wa mbele wa mwanaume. Kwa hiyo wote wawili wanamwaga damu, ina maana wote wanabikiriana pale kwa mara ya kwanza. Kwa unakuta wote wawili wanakuwa hakuna anayemjua mwanamke, yaani mwanaume anakuwa hamjui mwanamke zaidi ya yule mke wake, na mwanamke anakuwa hajui mwanamume zaidi ya yule mume wake. Kwa wote wawili. Ndio maana zamani ndoa zilidumu. Umenipata vizuri?
Ndio.
Yaani mwanamke hajui kitu kingine zaidi ya jinsi anavyomkuja mume wake. Kwa hiyo hajui ladha nyingine zaidi ya hiyo kama mnavyosema, au msisimko mwingine. Na mwanaume vivyo hivyo, wanakuwa na staili yao ya ndani ya nyumba. Tofauti na nyinyi vijana siku hizi, unapooa yani we mwenyewe ushatembea na wanawake kibao, na mwanamke anapoolewa kishatembea na wanaume kibao.
Kiba.
Ndio maana ndoa zenu hazidumu. Umenipata vizuri? Kwa hiyo kama hivyo unavyohangaika na hizo ladha hizo, hata ukioa hutaweza kutulia, kwa sababu utakuwa na pepo la ladha. Unahangaika tu. Hey, umeoa mwanamke anakuja rafiki yako, shemeji, habari ya saizi? Utafikiri mzuri kuliko mke wangu. Umeelewa? Huyu shemeji lazima nimuonje siku moja. Okay. Utaelemewa na pepo la ladha. Sawa? Na nyinyi vijana siku hizi naongeza kwamba mnahitaji sana kuombewa. Kwa sababu ule ugonjwa wako wa kulala na wanawake wengi ule ndio utakao kudhuru. Kama nilivyokuambia, hata ukija kuoa hutakuja kutulia. Kuna uwezekano ukaja kutamani mpaka mtoto wako uliyemzaa ujue ana ladha gani.
Nashukuru, nashukuru.
Aha.
Naona kuna simu imeingia hapa live. Naomba tumsikilize na tuone ana kitu gani anataka atuongezee.
Aha.
Hello?
Yes, hello, habari za hapo studio?
Njema za uzima.
Njema njema, nafuatilia vizuri kabisa kipindi chenu.
Nashukuru sana. Naongea na nani toka wapi?
Ongea na Misi kutoka Ileje, Mbeya.
Nashukuru sana.
Swali langu naomba niongee kidogo, nimuulize mtaalamu hapo kidogo. Mimi ni kijana
Ndiyo, ndiyo.
na hiyo mada inanihusu kidogo.
Angeongeza sauti kidogo.
Amezungumza mtaalamu.
Ndiyo. Sauti tafadhali.
Okay, mtaalamu,
Aha. Nakusikiliza.
umeongelea hapo kuhusiana na enzi wazee, kipindi hicho walikuwa wanakutana wakiwa, sasa hivi sisi hatukutana,
Aha.
na wakati huo nyinyi wazee ndio mnaotuharibia mabinti saizi zetu. Hiyo unalizungumziaje hapo? Yaani nyinyi mnatembea na mabinti ambao saizi zetu sisi, kwa hiyo sisi hatuwakuti bikira kwa ajili yenu nyinyi wazee. Mtaalamu,
Aha.
Nashukuru, nashukuru.
Kwa hoja yake ni kwamba sisi wazee ndio tunaharibu vijana.
Wazee, ndiyo.
Sasa ningependa, hebu nafikiri unanisikia vizuri sana hapo.
nakusikiliza.
Yeah, very good. Ningependa kuambia jambo moja. Wazee wanaoharibu watoto sio wazee kama mimi. Watu tunatofautiana, unajua watu tunatofautiana tabia.
Mm.
Huyu kijana anayeongea hapa anayependa wasichana, kuna siku atakuwa mzee.
Ni kweli?
Kwa hata acha kuharibu mabinti za watu kwa sababu anapenda ladha ladha. Kwa wapo wazee ambao tangu utoto wao wanapenda hizi ladha hizi za aina tofauti.
Tofauti.
Ndio maana nimesema nini, ule ugonjwa unaendelea hata utakapooa. Kuna uwezekano kuja kutamani mpaka watoto wako. Kwa hiyo anachosema ni sahihi, lakini si wazee wote. Sasa haya mafundisho tunayotoa ni kwa ajili ya vijana kama huyu au anaosema natamani ladha za aina tofauti tofauti.
Ndiyo.
Maanake huo ugonjwa wa ladha utamwelemea mpaka kwenye uzee wake. Nipata vizuri? Kwa sababu atakuwa na mke ataona, mke wangu hakati viuno vizuri kama yule.
Ndiyo. Mm.
Sawa? Mke wangu hayuko hivi kama yule. Mke wangu kama yule.
Mm.
Nipata vizuri?
Ndiyo.
Na samahani kidogo kama nitaongea muda mrefu.
Amna.
Na sasa hivi wasichana ni wajanja sana. Wanawake lana kwa ujumla ni wajanja sana. Kwa kijana kama huyu, kuna binti mwingine unaweza kaenda naye kutembea naye ukashangaa mpaka anaimba nyimbo za kikwenu. Joni, Joni, sijaona mwanaume kama wewe. Anaimba maneno utafikiri jina nalijua miaka 3 iliyopita. Sasa ukiwa kijana mpumbavu unasema da, basi hapa ndo nimemgusa kweli, ndo nimefika. Lakini nini? Ni ujanja wa msichana ili aweze kuteka nani? Kuweza kumteka mwanaume.
Mvulana.
Kwa hiyo wewe kama unaye mpenzi wako mmoja, hebu stiki pale ili uepukane na mambo mengine haya. Kwa sababu hiyo tabia itakulea mpaka kwenye uzee wako, utakuwa mwaminifu hata kwenye ndoa yako. Wanawake wazuri wanazaliwa kila siku. Asante sana.
Nashukuru wapenzi watazamaji wangu na wasikilizaji wangu wazuri wa kipindi hiki cha Kitchen Part. Naamini kuna kitu kimekubadilisha katika maisha yako. Lakini kabla sijamaliza, naomba nimsikilize kijana wangu anasema nini na anawashauri vipi vijana wenzie.
Asante ndugu mtazamaji. Kwa vijana wenzangu ambao walikuwa wanaangalia kipindi hiki wakiwa nyumbani kwenye TV kubwa, wakiwa wameshika simu zao, wayafanyie kazi maneno aliyoongea mtaalamu kama mimi ninavyoahidi kuyafanyia kazi, kwa sababu ulikuwa ni ufinyu wangu tu wa mawazo na makundi nilikuwa naishi. Nitajitahidi, nitajaribu kubadilika. Kikubwa namshukuru sana mtaalamu.
Nashukuru sana. Pia tumalizie na mtaalamu wetu wa siku ya leo anasema nini juu ya vijana.
Asante sana ndugu mtangazaji, ninashukuru sana kwa kunipa nafasi ya, nafikiri umeelewa nilichokisema. Nashauri kitu kimoja, kama una mpenzi basi stiki na mpenzi mmoja, na kama huna, subiri mwanamke utakaye muoa, huyo mmoja ambaye utaenda naye siku zote za maisha yako. Usipende kuonja ladha za aina tofauti tofauti. Mungu awabariki, asante sana.
Nashukuru sana. Pia nikukumbusha usisahau kusubscribe TV yetu ya LOLEZA TV. Asanteni sote kwa pamoja tunasema bye bye.